Naam, karibu tena Teacher Sauti ya Sifa kwa mafunzo mengine tena. Leo nilikuwa nimekuja kufundisha jinsi ya kucreate channel ama jinsi ya kucreate account ya YouTube ama kufungua channel katika mtandao wa YouTube kiurahisi kabisa kupitia simu yako ya mkononi. So wengi wanadhania kwamba kufungua channel ya YouTube labda paka uwe na kompyuta ama PC, yeah, yani kimaanisha laptop. No, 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 no. Unaweza kufungua channel ya YouTube ama account ya YouTube kupitia tu simu yako ya mkononi, hiyo hiyo ambayo unanionea hapo live kabisa. So pia kuna video nyingi sana zimetoka za jinsi ya kufungua channel hapa YouTube, lakini nyingi zikiwa zinaelekeza uongo au zinaelekeza kitu ambacho hakieleweki. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu tu mwenyewe anayekuelekeza hicho kitu wewe uelewe, yeye mwenyewe aelewe, wewe utaelewa kweli? Sasa basi leo umekutana na mimi mwenyewe Teacher Sauti ya Sifa na kwenda kukufundisha jinsi ya kucreate channel, na dhumuni kubwa kabisa la kucreate channel ni kwamba basi uweze kujiingizia kipato ama kujiingizia pesa kupitia simu yako ya mkononi, hasa katika jukwaa dogo la Google, nikimaanisha YouTube. So utaweza kupiga pesa mara baada ya kutimiza vigezo vikuu viwili. Cha kwanza subscribe 4,000, cha kwanza subscribe 1,000, yani kimaanisha K1, lakini pia watch time has 4,000, yani kimaanisha K4. Sasa tukutane hapo kwenye kioo chetu cha simu ili tuweze kufungua application ama kufungua channel ya YouTube. Lakini sasa kwanza ni tangazo. Naam, karibu tena katika kioo changu cha simu. Leo nilikuwa nimekuja kukufundisha jinsi ya kufungua channel ya YouTube. So watu wanafungua channel za YouTube ili kuwa maarufu, lakini kikubwa zaidi ili kupata pesa kupitia mtandao wa simu. Kama ulikuwa hujui, YouTube inalipa. YouTube inawatoa watu au YouTube inawawezesha watu kupata pesa na ni kipato kikubwa zaidi kutokana na kufanya kazi zako au kutokana na kucreate video na kutupia pale YouTube, basi utajichumia mapato au utapata pesa kupitia simu yako ya mkononi. Sasa basi YouTube ni jukwaa dogo kabisa la Google, na leo tunakwenda kujifunza jinsi ya kufungua account ya YouTube ili uanze kupata pesa. So pesa utapataje? Vigezo na mambo mengine kadha wa kadha ambayo yanahusiana na YouTube yatakuja katika video zangu zingine zijazo. Kwa sasa inabidi tujifunze kwanza au inabidi tufungue account ama channel za YouTube ili tuweze kujua kwamba kuna vigezo gani na vitu gani tufate ili tuweze kupata pesa kupitia mtandao wa YouTube. So basi twende tukafungue channel ya YouTube wote kwa pamoja. So wote utakuwa unafungua kwenye simu yako au utaniangalia ili kujifunza, alafu zeni baadaye utaingia kwenye simu yako ya mkononi ili kuweza kufungua channel ya YouTube na kuipanga vizuri kabisa, mtu yeyote aitafute na aipate. So cha muhimu kabisa cha kuzingatia, inabidi uwe mmiliki wa Gmail. So leo tutakwenda kufungua mpaka na Gmail, lakini pia tutakwenda kufanya vitu vyote ili kuweza kumiliki channel ya YouTube. Cha kwanza kabisa, ili kufungua channel ya YouTube itakubidi uingie YouTube moja kwa moja. Wakati huo nakukumbusha tu kwamba jina langu naitwa Sauti ya Sifa, unaweza kuniita Teacher Sauti ya Sifa. So channel ambayo unaipata hapa au channel ya mafunzo hii inaitwa Teacher Sauti ya Sifa. Hakikisha kwamba una subscribe ili kuwa kwanza kupata video kila ninapoweka hapa zitakufikia moja kwa moja. So leo tunaanza A to Z, yani tunaanza moja mpaka mwisho. Cha kwanza kabisa ukiingia hapa katika YouTube, ili uweze kufungua channel ya YouTube, itakubidi uende sehemu moja ambayo imeandika you, yani wewe, hapa chini, au wewe you itaweza kuwa imekaa juu, yes ni sawa, lakini nadhani mfumo wa YouTube kwa sasa ni hapa chini, kwa utabonyeza. Ukishabonyeza hapa atakuletea vitu vyote ambavyo vinaendelea katika hiyo account, lakini utakutana na sehemu moja imeandika hivi switch account. Kumbuka hii account ambayo unaiona mbele hapa inaitwa SSTV Sauti ya Sifa. Ipo kwa ajili ya burudani, ipo kwa ajili ya kutoa watu waburudike. Kwa hiyo basi wote enda sehemu moja ambayo imeandika switch account.
Ukishapobonyeza hapo switch account, watakuletea account nyingi sana ambazo zinapatikana ambazo unazo wewe, yani sio nyingi. Unaweza kuwa nao moja akakuletea moja, unaweza kuwa nazo tatu akakuletea tatu kama mimi walivyoniletea hapa. Lakini kuna baadhi ya vitu navificha hapa ili wewe usiweze kuviiba kama ni hackers. Natumaini kwamba wewe unanitizama hivi sasa sio hackers, lakini kuna mahack ambao wanaweza kuiba channel muda wowote, hasa kwa kupata detail maalum. Japokuwa sasa hivi YouTube wakishirikiana na Google wameleta mifumo mikali sana za usalama, hasa mfumo wa uso, lakini pia wa fingerprint, lakini pia wa namba ya simu. Hivyo ni vitu ambavyo unahitajika uwe navyo ili kufungua channel ya mtu mwingine. Kwa hiyo channel zangu mimi ni lazima uwe na uso, lakini pia uwe na namba ya simu. Ni hivyo. Sasa hapa utaachana na hizi channel ambazo unaziona hapa au hizi account ambazo unaziona hapa, utakwenda sehemu moja ambayo wameweka kajumlisha, utakabonyeza. Ukishakabonyeza hako, hapo wanaandika hivi checking info, yani maana yake cheki maelezo. Lakini kabla checking info haijamaliza, wanakuletea kwamba uthibitishe kuwa simu unayofungua Gmail au unayofungua chaneli hiyo ni ya kwako. Utathibitishaje? Utaweka password ya simu yako. Mi password yangu nimeweka hapa ya namba, kwa hiyo nitaiweka hapa chap. Baada ya kuweka utabonyeza kamshale kakwenda, basi checking info, yani cheki maelezo, itaangalia maelezo. Je, huyu mtu kaweka password ya kweli? Je, ni simu yake? Ikishathibitisha kuwa wewe hiyo simu ambayo umeishika hapo ni simu yako, itakuletea mfumo kama huu ambao unauona hapa. Juu kabisa wameandika Google, chini wameandika sign in. Hapa chini kabisa tena wameandika user your Google account. The account will be added to this device and every yes. So Kiingereza changu kibaya kidogo, lakini utanivumilia kama hivyo. Available to all the Google apps. Sasa hapa wanamaanisha kwamba unaweza ukaweka jina lako ili kuingia katika akaunti ya Google ama unaweza kufungua akaunti mpya. Sasa wewe cha kufanya, kwa kuwa unataka kufungua channel yako, channel mpya, utakwenda chini kabisa hapa kuna neno moja ameandika create account, utalibonyeza. Ukishalibonyeza hapo wameandika hivi for my passion user, for work of my business. Wamesema kwamba hivi ni kwa ajili yako, kwa ajili ya jina lako, au hapa chini for work or my business, wanakwambia kwamba ni kwa sababu ya biashara yako ama kwa sababu ya jina lako. Wewe utaenda hapa kwenye for my passion user, yes, utabonyeza. Ukishabonyeza hapo itakwenda kusearch kama hivi unavyopata kuona we mwenyewe. So baada ya kusearch watakuletea uweke jina. Hakikisha unaweka jina lako ambalo unalo hapo. Mfano kama mimi hapa taandika Peter Folifo. Yes, Peter Folifo. Peter Folifo. Umeona nimeandika Peter Folifo. Hii Peter inatakiwa ikae peke yake, Folifo inatakiwa ikae hapa chini. Yaani jina lako litakapo kwenye first name, alafu jina la baba yako litakapo kwenye surname option. So kwa hiyo mimi nitaweka tu hivi Peter Folifo. Yeah. Baada ya hapo nitabonyeza next. Nikishaweka next, wananiletea wanasema kwamba Google basic information, enter your birthday and gain. Yani wanakuambia kwamba hivi Google wanataka basic ya wanataka kwamba information yako au maelekezo yako kuhusiana na umri na jinsia. Kwa hiyo hapa kuna day, ni kwamba watakwambia uweke tarehe ya kuzaliwa, taweka tarehe 5. Hapa kuna mwezi, ni kwamba watakwambia uweke mwezi wa kuzaliwa, taweka January. Hapa kuna year, yani miaka, taweka 1999. Alafu zeni na next hapa inakataa kwa sababu hapa chini sijaweka kwamba nichague, je, mimi ni mwanaume, mimi ni mwanamke, mimi ni lies not say ama customized. Yes, yani wanakuambia kwamba hivi hapa uchague jinsia yako. Kwa hiyo ukiweka female maana yake ni mwanamke, lakini ukiweka male maana yake ni mwanaume. Taweka mwanaume.
Baada ya hapo ta next. Baada ya kunext, wameniletea sasa Gmail zangu ambazo ni hizi hapa. Hii Gmail ndo ambapo account ama channel ya YouTube inakaa. Kwa hiyo cha kufanya wewe ikishakubali kucreate hii account, takupa maelekezo hapo mbele ufanye nini ili usipoteze chaneli yako kamwe. Hata ukipoteza simu yako chaneli yako itabaki. Sasa mimi cha kufanya hapa, tachagua hapa, anakuambia kwamba chagua Gmail yoyote kati ya hizi mbili. Kuna Peter for Lifo, lakini pia kuna for Lifo Peter. Mimi nitachagua peterforlifo@gmail.com. Ukishabonyeza kama hivyo uta next. Baada ya kunext hapa ananiambia kwamba niweke password ambayo itakuwa ina namba 8 ngumu, ambazo unaweza kuweka jina la ukoo, unaweza kuweka jina la demu wako, unaweza kuweka tusi, wewe mwenyewe tu unavyotaka. So nimependekeza kuweka tusi kwa sababu hiyo itakuwa ni password strong kama wanavyotaka wenyewe, kwamba Google create a strong password, kwamba wanataka password ambayo ina nguvu. Kwa hiyo ukiweka tusi si rahisi mtu akafika akatukana ili afungue akaunti yako. Umeelewa hiyo? Sikushauri ujinga ndugu mtazamaji. So hapa basi takwenda kuweka password yangu ambayo itakuwa ni kali sana, ambayo hii hapa taweka Ndokile ya ili ni jina la ukoo Ndokile, ehe, Ndokile, Ndokile, ili ni jina la ukoo Ndokile, Ndokile. Baada ya kuweka hii Ndokile Ndokile, ta next. Hichi ni kitu cha kuzingatia sana, usisahau hii password. Baada ya hapo basi Gmail yetu imekamilika kama hivi. Umeiona hii Gmail? Hii ni Gmail. Hii Gmail hakikisha kwamba una copy, unaiweka katika sehemu ambayo haitokuja kupotea. Yani haya maelezo hayatokuja kupotea. Hasa maelezo gani? Ni maelezo haya hapa chini haya. Umeona hii? peterfolifo@gmail.com. Ukipoteza hii maana yake umepoteza channel. Mtu akiipata hii akapata na hiyo password tuliyoweka hapo nyuma, utakuwa umempa channel yako. Anaweza kwenda kaifungua kule channel yako ikabebwa, hata kama ikiwa na subscribe milioni inaweza ikabebwa tu kama begi. Kwa hiyo wewe hakikisha kwamba hii Gmail umeihifadhi sehemu fulani nzuri sana. Usihifadhi kichwani kwa sababu utaisahau, ama kama unaweza kuhifadhi kichwani pia ni sawa, ni wewe tu. Kitu cha kuzingatia, hifadhi hii Gmail, lakini pia hifadhi na hiyo password ambayo umecreate account yako. Sio lazima uniigie mimi eti kwamba kwa kuwa mimi nimesema jina langu la ukoo Ndokile na wewe ndio uweke Ndokile kwenye channel yako. Hakikisha unahifadhi hizo password pamoja na hii Gmail. Baada ya hapo uta next. Ukisha next, so wa Google anakutaka kwamba ukubali vigezo na masharti. Uta agree, yani utasema nimekubali. Ukishakubali kama hivyo, inakwenda hapo ina search, lakini zingatia vitu hivyo viwili ambavyo nimekwambia hapo. Cha kwanza, zingatia Gmail yako, lakini pia cha pili zingatia password yako uliyofungulia Gmail. Kama huna hivyo vitu utapoteza channel yako. Bas. Sasa hapa Google Services, kwamba Google anacheki hii Gmail yako. Kumbuka basi kuna vitu ambavyo hatujavifanya katika hii Gmail. Gmail haijawa strong sana. Gmail ipo legelege. Kipindi kinachokuja tutakuja kujifunza jinsi ya kufanya Gmail yako isiibiwe. Isiibiwaje? Isiibiwe kwa kuweka password ama kwa kuweka namba yako ya simu ama kwa kuweka sura yako ama kwa kuweka vitu fulani fulani ili mtu asije akaiba channel yako kamwe. So tunaona hapa ina search mara baada ya pale kusema kwamba Google Services, yani manake Google wamecheki ile Gmail yetu. Sasa hapa hii hapa, naam, tayari Peter Folifo tayari ndio hii hapa chini. Angalia hapa chini, tabonyeza hapa kuna U. Tayari nimeshafungua wanasema nimeshafungua nini ile wanaita Gmail. Kwa hiyo hapa juu kabisa wananiambia kwamba hivi create a channel. Umeona YouTube wenyewe wananiambia create a channel. Na hata nikiingia hapa kuna switch account. Tunaona kabisa kwamba ile Gmail yetu ambayo tumeifungua ni hii hapa juu ambayo imepigwa tiki tayari nimeshaingia hapo. Kumbuka hapa kuna sehemu moja ambayo imeandika switch account, maana yake ni kwamba utakuwa unazima account pia na kuwasha, yani account ambayo utaibonyeza itakuwa active hapa YouTube. Kwa mfano kama sasa hivi hapa account ambayo iko active ni hii account ya Peter Folifo. Kwa hiyo sasa Mimi cha kufanya nitaibonyeza hii no channel ambayo haina channel ta. Umeona, nikishaibonyeza kama hivyo inaleta kama hivi. Umeona? Kumbuka hapa nimeingia kwenye U. Sasa hapa nitakwenda ku create a channel hapa juu. Umeona hapo alipoandika create a channel, utapabonyeza. Ukishapabonyeza ita search. Ikisha search sasa hapa sasa zingatia hapa. Umeona chini hapo ameandika kabisa kwamba create channel. Yani maana yake hii account haina channel yoyote, sasa u create wewe mwenyewe. Juu kabisa hapa ameandika kwamba change your photo or take a new, kwamba wanakwambia weka photo mpya ama jipige mwenyewe, yani weke photo mpya moja. Yani wamesema change your photo or take a new one, wanakwambia hivi badilisha picha au jipige picha moja. Umeona? Sasa mimi nitakabonyeza haka kajitu hapa. Sasa kitu cha kuzingatia pia hapa wakati unabadilisha picha hapa, kumbuka kwamba hii picha ndo ambayo itakuwa inaonekana katika chaneli yako. Kwa hiyo sasa hiyo picha hakikisha hujamuigia mtu mwingine yoyote yule. Kama umeiga, YouTube wataanza kupata mashaka kwamba kuna kitu ambacho unataka kukifanya ambacho hawajalizia. YouTube hawataki uendelee wewe kuiga vitu vya watu. Kwa hiyo basi utakuwa umefeli. Sasa mimi hapa nitakwenda hapa kwenye gray. Hapa kuna gray, takutana na picha zote ambazo zipo katika simu yangu. Kumbuka kwamba nakwambia hivi, hakikisha uwe umeshaandaa picha ya Gmail, picha ya chaneli yako ambayo wakati unafungua channel utakuwa umeshaiandaa, kwa hiyo utafika tu na kuiweka. Kwa hiyo sasa mimi na picha nyingi sana hapa, lakini sijaweza kupata picha ya channel. Kwa sababu gani? Kwa sababu sikuwa nimeandaa picha ya channel. Kwa hiyo basi takwenda tu hapa kutafuta picha yoyote, na mnadhani unaona hapa, takwenda kuchukua hii hapa, tap hii hapo, hii umeona. Kwa hiyo hii picha ndio itakuwa inaonekana katika Gmail yangu, yani katika channel yangu. Umeona hii picha, ta save hapa chini wameandika save as profile, umeona. Nikisha save sasa kama hivyo, umeona, hiyo ndo picha ambayo itakuwa inaonekana katika chaneli yangu. Takuja hapa chini wameandika name. Hii name manake ndo jina la channel. Kwa hiyo hapa jina la channel inaitwa Peter Folifo, lakini wewe unaweza ukaweka hivi, unaweza ukaweka hivi, yes, unaweza ukaweka hivi, unaweka Wafundishe TV. Umeona? Wafundishe TV. Umeona? Jina lolote ambalo unapenda wewe ta save. Umeona hiyo imekaa hapa Wafundishe TV. Hapa chini pia wameweka tena ili jina ambalo umelisave wewe hapa juu, kwa hiyo wamelihamishia hapa chini Wafundishe TV. Umeona? Wafundishe TV, Wafundishe TV. Umeona? Wafundishe TV, Wafundishe TV. Umeona? Baada ya hapo sasa hakikisha kwamba ili jina usiwe unalichange mara kwa mara, kwa sababu unapolichange YouTube watu waliamini. YouTube wanataka masaa 48 ama siku 7 kuhakikisha kwamba ili jina ni lenyewe, ili wa chaneli yako waanze kuwa kuiweka kwenye YouTube, yani mtu akiitafuta aipate. Lakini kama utakuwa unabadilisha badilisha, YouTube hawatakuamini, matokeo yake mtu akitafuta chaneli yako hatakuwa anaikosa. Ila hakikisha kwamba chaneli yako inakaa siku 24 ama siku 7 ili mtu akisearch aanze kuipata. Kwa hiyo Wafundishe TV ikikaa siku 7 mtu ataanza kuipata. Sasa we baada ya kuweka vitu kama hivi, kufanya vitu kama hivi kamili, uta create channel hapa. Ukisha create channel, so inakwenda kujaa kama hivi. Baada ya kujaa, basi utakuwa umemaliza. Kwa hiyo hapo utakuwa umetisha mwanangu. Utaenda tena pale pale kuna U. Ukishaenda hapo kuna U, basi tunaona kwamba hii hapa imekuwa Wafundishe TV, na hapo anakuambia kabisa view channel, manake tayari imeshakuwa channel, anakuambia check channel. Utabonyeza hapa hapo tena. Ukishabonyeza wanakuambia kwamba hauna video yoyote, lakini pia hapa kwa Wafundishe TV hawajaweka bado ile picha. Kwa sababu gani? Kwa sababu bado siku 7 hazijatimia au siku 24. Kwa hiyo sasa utasubiria hizo siku, utakuwa umemaliza. Lakini pia hapa chini kuna more about this channel, utabonyeza. Ukishabonyeza hapo, hapa kuna link ya channel ambayo hii linki ukibonyeza hapa maana yake utaicopy ta.
Nikishaicopy link nikitupia magrupu ya WhatsApp, utawaambia kwamba channel yangu jamani ndio hii hapo, link hii hapo, hii hapo, watu wataanza kuja hapa na kusubscribe. Lakini cha muhimu zaidi, ili watu wa kusubscribe ni lazima ucreate video. Yaani ukicreate hivi, maana yake utakwenda kuupload video, lakini pia utakwenda live, lakini pia utakwenda kucreate shoot video, zile video fupi fupi kama hivyo. Sasa hivi tumeshafungua chaneli yetu. Kinachofuata hapa sasa ni kutupia video yoyote ambayo umeshaiandaa wewe. Video utaitupiaje? Utakuwa unabonyeza ili duara la jumlisha pakubwa sana ili. Ukishalibonyeza hapo so chini hapo atakuwa anakuletea sogeza hivyo nakuletea video. Hizi ndo video ambazo unazo kwenye simu yako. Kwa hiyo sasa kama hizi ndo video ambazo unazo kwenye simu yako, unaweza ukabonyeza yoyote ambayo umeshaiandaa. Aidha umeshaiedit ama umeshaiandaa kama hivi. Ukishaibonyeza una next. Ukisha next kama hivyo, wanakwambia add database. Add database. Kumbuka hii ndio video yetu ambayo tunaiposti. Na video yoyote ambayo unaiposti hapa, hakikisha kwamba usiwe umeiga. Umenielewa sijui hapo? Usiwe umefanyaje? Usiwe umeiga. Kwa sasa ukisha ileta kama hapa, hapa pia kuna mafunzo mengine ambayo yanahitajika, mafunzo mengi sana ya vitu vyote hivi ambavyo unaviona hapa, ili uweze kuelewa, ili uweze kufanikiwa katika YouTube, inabidi mambo yote haya ambayo unayaona hapa uwe umeshayakalili au uwe unayajua. Kwa hiyo mimi nitakufundisha jambo moja tu hapa. Jambo ambalo nakufundisha ni kuhusiana na ku create title. Umeona hii create title, ukibonyeza hapa, maana yake unaweka jina la hiyo video. Nikiweka hivi jua lina zama, jua linazama. Umeona? Alafu na next hapa juu. Nikisha next hapa na upload video hapa chini. Nikisha upload, nikienda hapa kuna your video hapa, nakuwa naiona video yangu ndio hii hapa inaji upload hapa. Hii hapo. Kutokana sasa na video yako ina MB ngapi, inaweza kachukua muda mrefu kujaa ama ikachukua muda mfupi kama mimi yangu hapa, kwa sababu ni video fupi lakini pia ni video ya kuiga, naweza nikapewa hata copyright hapa. Hayo ni mambo mengine ambayo tutakwenda kujifunza katika video zingine. Kama unataka kujifunza mambo mengi sana kuhusiana na YouTube, basi hakikisha unaendelea kunifuatilia, lakini pia unatoa comment ili nijue kwamba kuna nini ambacho unataka kujifunza kuhusiana na YouTube. So video ndo hii hapa. YouTube watachukua kama vile dakika 2 ama 5 kuichunguza kwamba hii video umeiga ama hujaiga, na kama umeiga, waga walembi wanakupa copyright chap, wanakupa ma copyright strike, wanakufutia video yako chap sana. Sasa nadhani umeona hii video. Hii video kwa sasa ipo katika chaneli yetu ama ipo katika Wafundishe TV. Kwa hiyo mtu akilike hapa utakuwa unaona, lakini pia mtu akitoa comment hapa chini utakuwa unaona. Ndo nadhani ndo kama hivi. So umeona eh? Kama hivi umeona Wafundishe TV hii hapo. Takwenda kusubscribe Wafundishe TV ili uone kwamba hadi kusubscribiwa unaweza kusubscribiwa tu. So takwenda hapa ta change account. Baada ya kufika hapa kuchange account, takwenda account yoyote hapa, hata hii. Baada ya kufika hapa takwenda kusearch hapa juu Wafundishe TV. Wafundishe TV. Na baada ya kuingia hapo Wafundishe TV, bado channel yetu ni changa, kwa hiyo haitoweza kuonekana hapa. Tatumia ile linki ambayo nilikopi pale, kwa hiyo tapaste tu hapa juu kwenye search. Channel yetu bado changa, haiwezi kuonekana hapa haraka haraka kama hivyo. So bado channel changa haijaweza kutokea, yani nimeicreate sasa hivi na ije sasa hivi, hiyo ni ngumu sana, lakini itakwenda kuchukua video yake. Tarudi tena kwenye channel yetu hapa chapu. Usikate video, yani maelekezo ya mwisho mwisho, ndugu mtazamaji. Naam, tarudi kwenye channel yetu hapa. Naam, Wafundishe TV ndo kama hiyo. Na hii ndio channel ambayo tutakwenda tunajifunza mambo kadha wa kadha. Kupitia hii channel haitofutwa, yani wewe utakuwa unajifundishaga kupitia hiyo Wafundishe TV. So tutakwenda kwenye you video hapa. Baada ya kufika hapa tunaona kabisa kwamba jua linazama, imeangaliwa view moja, umeona, lakini imelaikiwa moja.
Takwenda kushare hii video, takopi link. Nikisha copy takwenda kuchange tena akaunti zangu hapa chapu. Kwenda kuchange account hapa. Tap. Nikisha change hapa juu kuna search, taweka ile link ya ile video chap. Na mtaitafuta ile video. Video iko wapi? Imekuwa ngumu sana. Tap. Naam, video imekuwa ngumu sana kuipata kwa sababu channel bado haijakata masaa 24, yani bado YouTube bado hajaithibitisha. Ila sasa takwenda kutumia pia ujanja wa mwisho. Hii nataka nikuelekeze tu kwamba channel hapo inakuwa imeshakamilika. Nataka nikupe ushahidi ili tukija tunakuja na mafunzo mengine, au unasemaje ndugu mtazamaji? Kwa hiyo hapa sasa takwenda kutumia ujanja huu hapa. Share video hapa, taipeleka WhatsApp. WhatsApp hapa taenda hapa u, taitupia hapa. Tap. Mara baada ya kuitupia tarudi hapa YouTube. Okay, mara baada ya kurudi hapa YouTube ta change account chap sana. Taweka account nyingine hapa. Mara baada ya kuweka account nyingine sasa taingia WhatsApp tena. Alafu then itaingia kwenye hiyo video kwa sababu kule nimeshaweka account nyingine. Hiyo video hii hapa. Umeiona video yetu ndio hii hapa. Kwa hiyo sasa video hapa inaonyesha kwamba ina viewers moja, na mimi hii viewers nilioangalia hapa tena kwa account nyingine viewers ya pili. Kwa hiyo mimi nitailike. Kwa hiyo kama nimelike hapa inamaanisha nimelike like ya pili. Kwa hiyo mimi hapa na uwezo wa kusubscribe kwa sababu hii tayari imeshakuwa ni channel. Nikisubscribe hapa kule atapata taarifa kwamba kuna mtu mmoja kasubscribe. Umeona hata hapa chini hapa like zimekuwa mbili kwa sababu hii tayari imeshakuwa channel. Kwa hiyo sasa nikirudi katika hii channel, nikiswitch tena account hapa chapu, nikarudi katika ile channel, so channel itakuwa inasoma kwamba ina subscribe moja. Ngoja uone. Ngoja uone channel itakuwa inasoma ina subscribe moja. Ngoja uone channel itakuwa inasoma ina subscribe moja. Hii hapa. Tizama hapa chini. Hii hapo Wafundishe TV na subscribe moja, na ili uingie katika mfumo wa malipo ni lazima ufikishe subscribe 1000 pia na masaa 4000. Cha kumalizia kabisa, hakikisha pia umedownload Y2 Studio ili kuendelea na mafunzo mengine kadha wa kadha. So naingia pa Y2 Studio, naweka chaneli yetu ambayo tumeifungua kwa sasa, taswitch tena account. Hii inaitwa sasa YouTube Studio kwa wale wote ambao wana channel. Mara baada ya kuingia hapa sasa nakutana na ile video yetu ambayo nimeiposti ambayo ni jua linazama, umeiona? Wafundishe TV ndo hii hapa. Ina total subscribe moja, lakini pia ina video moja ambayo ndo hii hapa. Video ina viewers mbili, ina like mbili. Kwa hiyo video inafanya vizuri zaidi. Lakini pia chini hapa kuna sehemu moja imeandika EARN. Ukibonyeza hapo unakutana na vigezo vya YouTube vikuu vitatu. Kigezo cha kwanza ni kuhusiana na kufikisha subscribe 1000 ambapo sasa tuna subscribe moja. Lakini pia kigezo cha pili ni kufikisha masaa 4000 ambapo sasa hizi tuna masaa 0. Fikisha masaa 4000, subscribe 1000, uanze kupiga pesa kupitia YouTube. Ukisikia neno hilo au ukisikia maneno kwamba yanasemekana kwamba masaa 4000 au subscribe 1000, so usichukulie kitu cha mchezo. Hivyo ndivyo ambavyo tunaweza kufungua channel. Mambo mengine ambayo yatakusumbua kuhusiana na channel utatoa comment. So video yetu imekuwa na viewers 3 mpaka sasa. Kwa hiyo ni video ambayo inaendelea kutazamwa na watu. Kwa hiyo ni video ambayo inaendelea kufanya vizuri. Tukutane katika sehemu nyingine ya mafunzo ya kuhusiana na YouTube. Nimeongea sana, hamna hata ka 2000 kamaji hapo. Naam, natumaini kubwa kabisa kwamba umejifunza jinsi ya kufungua channel ya YouTube kupitia mimi mwenyewe Teacher Sauti ya Sifa. Sasa kuna vitu vingi ambavyo utahitajika kuvifanya ili channel yako ya YouTube iendelee kuwa bora, lakini pia isifanye makosa, lakini pia ili isiwezeshwe kuingia katika makosa ama Ili isiwezeshwe kuacha kupewa pesa ama kuingia katika mfumo wa kuchuma mapato. Kuna vitu vingi sana ambavyo unahitajika uvizingatie katika YouTube ili uweze kuingia katika mfumo wa malipo na wewe uanze kupata pesa ama kuchuma mapato kupitia jukwaa dogo kabisa la Google la YouTube. Lakini pia kama ulikuwa hujui, YouTube ndio mtandao ambao unaingiza pesa ndefu kweli kweli ukiachana na Google. Lakini sasa hapo tunamaanisha kwamba Google na YouTube ni mapati, na ama tunaweza kusema kwamba Google aliamua kununua YouTube na akaimiliki wenyewe, lakini kwa sasa YouTube imekuwa inaingiza pesa ndefu sana, inakadiriwa takriban kwa mwaka inaingiza bilioni 12 ama 10 ya kama sijakosea. Kwa hiyo basi imekuwa ni mtandao ambao upo kasi sana katika kupiga pesa, na hivyo hivyo nao wana uwezo mkubwa sana wa kuwagawia pesa mapatina wao, yani kumaanisha wamiliki wa channel ambazo wanakuwa wanazi create kama nilivyofundisha kufungua hapo ili kuweza kupata pesa kupitia YouTube. Sasa basi kuna vigezo vingi sana ambavyo utatakiwa uwe umevitimiza ama uvitimize ili channel yako ya YouTube iwe successful, yani iwe inafata miongozo ya jumuiya ya YouTube. Sasa vigezo hivyo ni vipi? Vigezo hivyo utakuja kujifunza kwenye video zingine. So cha kufanya wewe usiondoke hapa bila kudondosha comment hapo chini ili uwe umetisha, lakini pia utakuwa wa kwanza kujibiwa jibu lako. Lakini pia hakikisha kwamba uondoke hapa bila kusubscribe. Hakikisha unabonyeza neno lililoandikwa subscribe ili kuwa wa kwanza kupata video. Mimi naitwa Teacher Sauti ya Sifa, unaweza kuniita hivyo. So tukutane wakati mwingine.